Hawa vijana Robert na Happiness ni waimbaji. Sasa ni vigumu kuzuia kile kipawa, lazima kitokeze tu mahali popote. Kwa ndio maana hata hapa kinatokeza. Jamani, si tuwapigie makofi. Sogeni hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa imeandikwa shahada ya ndoa, Certificate of Marriage, inatolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeandikwa The United Republic of Tanzania. Ndoa imefungwa Kasulu, mkoa wa Kigoma, Tanzania. Majina ya wafunga ndoa na tarehe leo tarehe 7 mwezi wa 6 2020, baina ya Robert Samueli ambaye hajaoa na Happiness Isaac ambaye hajaolewa, wote wa Kasulu, na imesainiwa na msajili Shadrack Bunono, mchungaji wa kanisa FPCT. Weka sahihi yangu pale na nimegonga muhuri kama uthibitisho ya kwamba sasa hawa wanatambulika pia kisheria ya kwamba ni wanandoa halali. Wapigieni makofi jamani. Baadaye ukienda kwa msajili mkuu wa serikali, hii document ya hawa utaikuta. Tunaituma kule kwa anajua kuna vijana wame nani. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Sasa inafaa kuwatangazia tayari ndoa mpya hii hapa leo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mpya ambayo haijawahi kuonekana kama zilikuwepo za miaka 50, leo tumepata mpya. Asante sana. Naomba sasa besi mnaweza kuwapokea, na kabla sijaondoka mke wako. Ehe, hapo. Haya. Wakati wanawapokea na kucheza happy, utakuwa unalinda huo mfuko. Mtu mwingine anaweza kuja kumnyanyua, kumbe anataka nyanyue huo mfuko. Kwa hiyo utakuwa unapiga kajisho kidogo kidogo tu. Ukiona mtu anagusa hapo, unamwambia we achia hapo. Haya wewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi ninayo furaha kusimama mahali hapa nikiwa na matangazo kama mkuu wa msafara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litakuwepo gari la maharusi, liko hapo tayari, wanalifahamu, lakini litakuwepo pia haisi ambayo itabeba ndugu wa kutoka upande wa bibi harusi, na yatakuwepo magari mengine ambayo yatabeba ndugu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoka hapa tutaenda nyumbani, tutakuwa na tafrija fupi, tutakuwa na ratiba fupi sana, alafu baadaye tutapata chakula, alafu baadaye wachache tutaelekea Kasulu Hoteli kwa ajili ya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Nakushukuru Mungu wetu uliye mbinguni kwa neema ambayo umekuwa pamoja nasi tangu tulipo.